Aghlabu imekuwa ni dhiki na masaibu kwa Wakenya wanaodhulumiwa katika milki za Kiarabu. Walakini sasa masala haya yamebadili mitindo. Kutana naye Karen Kandie, mama Mkenya anayeshikilia wadhifa wa mkuu wa idara ya fedha kampuni ya Shelter Afrique. Karen anadai kuwa mwajiri wake kwa jina la Alassane Ba kutoka nchi ya Mauritania alipomdhulumu katika afisi yake ya Alhamisi tarehe 28 mwezi Juni mwaka wa 2012 walipokuwa na mkutano kuhusu masuala ya kikazi.
Just preceding the assault, he brought up some allegations that he attributed to another department. But I explained to him that since the allegations were fairly hearsay, it will be difficult for me to comment on them. Then all of a sudden he rose up, he forcibly held me, and it was very scaring because I didn't know what prompted him to do that. I didn't expect it to happen.
Baada ya Karen kujinasua kutoka kwa mwajiri wake, alimpigia mumewe simu na kuelekea katika hospitali ya Nairobi pale ambapo ripoti ya daktari ilieleza bayana kuwa alikuwa na majeraha na michubuko. Karen hakusita na kupeleka lalama zake katika kituo cha polisi ya Capital, lakini mambo bado hayakufua dafu. Alassane Ba, mkurugenzi mkuu, alishikwa na baada ya masaa kadhaa kuachiliwa kwa madai kuwa alikuwa na kinga ya kidiplomasia. Ili kubaini chanzo na kitovu ya masala haya, tulimpigia Alassane Ba mwenyewe.
Yes, I'm calling you requesting an interview with you over a case of Karen Kandie. Is she known to you?
No, at that time I can't say anything.
You can't say anything, but can you grant us an interview so we can have your side of the story, because we've had one side of the story.
No, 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 no. At this time, no, I can't.
Siku chache baadaye Karen alipata barua kutoka kwa mkurugenzi mkuu inayomtaka kuchukua likizo ya lazima, lakini cha ajabu ni kuwa kipengee kilichowekwa katika waraka hiyo inadokeza vingine kuhusu namna ya kuchukua likizo afisini. Tulielekea katika afisi za Shelter Africa ambapo ilichukua muda kupata majibu kutoka kwa wakuu. OCPD katika kituo cha polisi ya Kilimani, Bernard Muli, alieleza kuwa itifaki bado zinafuatwa na barua iko katika wizara husika. Barua kutoka Wizara ya Mambo ya Kigeni kwa kamishna wa polisi ilieleza kuwa hakuna kinga ya sheria kwa mkurugenzi huyo mkuu. Ni takriban wiki mbili sasa na bado mkurugenzi huyo yuko huru na suluhu ya masuala haya bado hayajapatikana. Hussein Mohamed, KTN Leo.